Kwingineko, wauguzi kwenye kaunti ya Busia waliandamana hadi makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo, ofisi ya bodi ya uajiri wa wafanyakazi wa umma, mbali na vituo mbalimbali mjini Busia, wakilalamikia hali ya serikali ya gavana Paul Otuoma kukosa kutekeleza ahadi aliyoahidi ya kuongeza madaraka pamoja na kuwalipa malimbikizi ya mishahara yao. Wauguzi hao wakiongozwa na katibu James Emusugut na naibu mwenyekiti Sharon Anyango wamesuta serikali ya kaunti ya Busia kwa kupuuza malalamishi yao yakiwamo kucheleweshwa kwa mishahara yao ya miezi 4 pamoja na kupandishwa vyeo. Walisema kwamba inaonekana serikali ya Busia haina haja yoyote ya kutatua masaibu ambayo yamewakumba ama yameikumba sekta ya afya jinsi ilivyoahidi wakati wa kampeni.
My heart, your
Come to the dance floor, babe.
Promotions ambazo serikali hii ilikuwa ipeane wauguzi mwaka jana mwezi wa 10, hadi sasa hakuna barua hata moja imetoka.
Sisi kama wauguzi tunaitisha mambo mawili: salary arrears ya miezi 3 na tunataka promotion letters zetu.
That issue is being addressed and it should be carried on their April payslip. So in short, what we are saying is that the two grievances that are being raised by the nurses are being addressed by the county, and we therefore just call for their patience. They should be able to know that within government there are processes that must be followed, and that could take a little time.
Na madaktari wa mifugo nchini wamepongeza msako unaoendelea dhidi ya matapeli kwenye